Bana, Aunt Ezekiel anatamani mume wake aweze kufanya ngoma moja kali yeye pamoja na ex wake. Imekaa kaa vipi hii hapa? Bana, niko hapa kukujuza. Najua pia huenda imekushtua kidogo, najiuliza hivi Auntie, ulikuwa umekula nini huo muda wakati unazungumza hiki ambacho umekizungumza? Sijui, maybe unatania, lakini blaza kama ataamua kukamia show vitu zitakaa vipi? Sasa kwa nini Aunt Ezekiel pia ameweza kuzungumza alichokizungumza hapa? Maybe alikuwa amepanic, maybe ameanza kusikia stories za hapa na pale, mimi sijui. Niko hapa kukujuza and I believe pia kwamba kitaalamu tuliwahi kuambiwa za kuambiwa ongeza na zako. So mimi nitakujuza kwa sababu hiki ndicho kitu ambacho mimi nimetumwa kukifanya kwa ajili yako. Nimetumwa kukujuza kile ambacho Aunt Ezekiel amekiandika kupitia ukurasa wake Instagram kwa mume wake kuweza kufanya collab pamoja na ex wake. And baada ya kufanya hivyo, wewe pia sasa unaweza kuniambia kwa upande wako unahisi ni kwa nini Aunt Ezekiel huyu hapa ameweza kuandika alichokiandika. Aunt Ezekiel ninayemzungumzia hapa ni yule ex wake na Mose Iyobo, lakini ndiye bebi wake sasa hivi na Kusah. Sasa ex wa mume wake ni Ruby. Wote tunafahamu uwezo mzuri ambao Ruby yuko nao kwenye muziki. So inawezekana pia Aunt Ezekiel ni shabiki mzuri tu wa Ruby kwenye muziki wa Bongo Flava. That's why pia ameweza kumwambia bwana wake kwamba hey, mimi na wish pia kuona unapiga ngoma moja tena wewe pamoja na Ruby. Hivi mnakumbuka zile ngoma ambazo alizifanya Ruby pamoja na Kusah eh? Just imagine Aunt Ezekiel anatamani kuwaona wanakuwepo, wanaingia tena studio, wanatoa bang kali, wanaenjoy, tunaenjoy wote kwa pamoja. Hii bongo iko na mambo mengi sana. Jama, inawezekana hii hapa kwako imekuwa mpya sana na unajiuliza pia kwamba kutokana na ugomvi ambao pia ulikuwepo hapa katikati kati ya Ruby pamoja na bibi wake, lakini pia Aunt Ezekiel mwenyewe pia pamoja na Ruby. Sasa kumetokea pia maneno mengi sana hapa katikati. Nafikiri unakumbuka pia Ruby aliweza kumuongelea vibaya sana Kusah kuhusiana na maisha ya nyumbani kwao. Bi mkubwa anauza gongo na vitu kama hizo hapo, namna ambavyo amewahi kumsaidia mama yake Kusah kumpa mtaji, pia namna ambavyo kina Kusah pia wamewahi kumhusisha na mambo za kishirikina. Kwa hiyo mambo ni mengi. Unafikiri ni rahisi pia Kusah kufanya collab tena na Ruby? Hiyo time Ruby anafanya collab na Kusah, nafikiri ni kama Kusah alikuwa anahitaji kushikwa mkono hivi, lakini kwa sasa sidhani kama ni rahisi na sidhani kama Kusah anaaminia sana mziki wa Ruby kiasi hiki eti mpaka ahitaji tena collab yake. Lakini niko hapa kukujuza juu ya kile ambacho amekizungumza mtu mzima Kusah. Baada ya kuzungumza yeye, that's why Aunt Ezekiel pia akaweza kusema nahitaji kukuona unafanya collab wewe pamoja na Ruby. Nzito hii hapa hii. Sawa bana. Bana, msanii Kusah alichokifanya ni kama kwa upande wake imekuwa ngumu kufanya choice ya watu wa kufanya nao collaboration. That's why pia akaona ngoja kwanza mimi na wanangu na ndugu zangu na mashabiki zangu leo niulize swali, na hili swali lilikuwa linalengwa kuja kwetu sisi hapa mashabiki wa mziki mzuri kutokea kwake. Sasa Kusah ameandika pale Instagram, and I believe pia huenda wakati anaandika alikuwa na Aunt Ezekiel mwenyewe, na Auntie sasa hivi amekuwa anajitoa fahamu sana kwenye hizi mambo hizi hapa hizi, kwa sababu ni kama amechukulia hasira za Ruby kuzigeuza kwake kuwa utani, alafu anaonyesha kutokuwa na chuki yoyote na dada anaitwa Ruby, kwa sababu Aunt Ezekiel sasa hivi amekuwa anafunguka moyo. Watu wanasemaga mbengo zinafunguka kwa upande wake, hana baya. Sasa baada ya hapo alichokifanya Kusah ameweza kuuliza hapo kwamba natamani mnishauri ni msanii gani sasa hivi ambaye mngetamani kuniona mimi napiga naye collab, au ngoja niisome kabisa hapa ili nisikulishe matango poli, tupite nayo hapa. Wewe pia unaweza kumshauri kwa upande wako, unaweza kuniandikia hapo. Nafikiri Kusah akifanya collab na nani, ngoma itakuwa hit sana kwa kipindi hiki hapa. Sasa ameuliza hapa kwamba eti ni msanii gani wa kike unatamani kusikia sauti yake kwenye wimbo wangu ufuatao? Noma na nusu ya hapo. By the way, nimekujuza pia kwamba wewe unaweza kunijuza juu ya swali ambalo namuuliza Kusah. Ulikuwa unatamani kumsikia nani ana sound kwenye ngoma yake mpya? Sauti ya kike amesema, sauti ya kike ambayo unatamani uisikie kwenye ngoma zake hizi hapa. Sasa hivi ni nani ambaye unatamani kumsikia? Ameuliza hivyo. Sasa Aunt Ezekiel ndiye amejibu hapa chini. Ameandika Ruby Baby. Yani anti anatamani kusikia sauti ya msanii wa kike Ruby kwenye ngoma mpya ya Kusah sasa hivi. That's why amejibu hapa kwamba mimi natamani kusikia sauti ya Ruby Baby. Noma sana hii hapa. Sema anti ana baya bana. Endelea kuitizama Hot Chamber. Channel kibao kwa kwamba ambao unaitizama muda wowote. Twende sawa, niandikie ujumbe wako hapo chini. Mimi naamini ya kinoma. Kazi ni wako, naitwa Samba. See you next time.
Touch of Star.